Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Karantini nayo Kwio. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Joe Mariki na msimulizi wako ni mimi Ben Mariki kutoka hapa Stori za Jacob. Unaweza kutupata kwa namba za simu za 07 57 97 54 98. Pia tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Stori za Jacob. Kama unakumbuka, katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Dr. Cynthia alikuwa akiongea na Dr. Lee. Dr. Lee, hapa sasa zoezi letu litaenda kukamilika. Hatimaye Janet amekubali kula baada ya kukaa siku 2 nzima bila kula chochote. Nafikiri zoezi letu litaenda kuanza sasa. Ni kweli hapa cha kufanya ni kama tulivyopanga. Kwa kuwa wote wameshakubali, itabidi kesho tuwaweke karantini ili majaribio yetu yaanze. Lee alimaliza kuongea huku akionyesha kufanikiwa kwa hatua hiyo muhimu. Kitengo hiki kilikuwa ni kitengo maalum cha kuchunguza vyakula hasa vya wanyama kwa maana ya tibalishe zinazoweza kujenga nguvu katika mfumo mzima wa uzazi. Lakini kitengo hiki kilikuwa hakitambulikani wala kilikuwa sio rasmi ndani ya nchi hiyo. Katika kitengo hiki walikuwa wakifanya utafiti katika aina fulani ya vyakula vya asili na kufanya biashara ya kurusha mtandaoni kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maabara yao, huku wakitengeneza mabilioni ya pesa kwa kumtumia Jacob na Janet bila wao wenyewe kujijua. Dr. Lee akifanya kazi na kundi lake, waliamua kujitengenezea pesa kwa kutumia aina ya maonyesho hayo, ambapo kwanza walikuwa wakisambaza video za ngono, pili kutangaza dawa za vyakula vyao, na la tatu kufanya biashara ya kuuza dawa hizo za nguvu za kiume na kike. Na ubaya zaidi, makazi yao hayakujulikana. Jacob, bado tu unafikiria kunipa jibu langu? Lee alimuuliza Jacob ikiwa ni mara ya pili kuongea. Pia kwa upande wa pili, Dr. Cynthia alikuwa akijaribu kuongea na Janet. Nitakubali kwa sharti moja tu, Jacob alimjibu Dr. Lee. Sharti lipi hilo Jacob? Dr. Lee alimuuliza Jacob. Kama mtanirudisha kwetu, Jacob alitoa sharti lake. Hilo usiwaze Jacob, ni kitu cha kufanya siku 2 tu, alafu utarudi kwenu. Tena utarudi ukiwa na pesa nyingi sana. Ukikubaliana na sisi, hakika utafaidika sana. Dr. Lee aliongea kwa kumtamanisha sana Jacob. Hatimaye tamaa ya pesa ilianza kumwingia Jacob na mwishowe akakubali. Kwa hiyo anapaswa kufanya nini? Jacob aliuliza kwa shauku la kutaka kujua. Usijali, nitakueleza nini cha kufanya. Dr. Lee aliongea kisha akatoka hapo ndani akiwa tayari ameshamaliza kumteka Jacob akili. Lakini kwa upande wa Janet, Dr. Cynthia alipata tabu sana, kwani Janet alikuwa hambiliki wala hashikiki. Alikuwa tu akilia muda wote. Hivyo mpango huo uligonga mwamba na akaamua kurudi tena kwa Dr. Lee. Dr. Lee, Huyu mtoto ni mgumu sana. Tutafanyaje dokta? Cynthia alimpa malalamiko kuhusu ugumu wa kazi hiyo aliyopewa kumshawishi Janet. Okay, hilo usiwaze. Tutabadilisha plani. Nilitaka wote watambue kile wanachopaswa kufanya, lakini sasa hivi tutabadilisha kila kitu. Dr. Lee aliongea. Unamaanisha nini dokta? Sikiliza Cynthia, Jacob amekuwa mwepesi sana wa kudanganyika. Sasa kinachotakiwa kufanya ni kuwa Dr. Lee alianza kumpa mipango mpya, akiachana na mipango ya zamani. Na baada ya kumaliza mipango yao, wakasubiri muda mwafaka ufike kwa ajili ya mipango yao kuanza kutekelezwa. Mpango wao ulianza kwa kumtuma mpishi apeleke chakula kilichokuwa na dawa ya usingizi na kilevi ndani yake. Jacob na Janet walipokula kile chakula, waliweza kusinzia usingizi mzito na wasijue kinachoendelea. Dr. Lee na wenzake walipata nafasi ya kuingia katika vyumba vyao, kisha wakawachoma sindano na kuwapeleka katika chumba kimoja maalum kilichokuwa kimetengenezwa kwa ustadi sana. Kilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa tu na vioo, yaani ambapo mtu wa ndani alikuwa hawezi kumuona mtu wa nje, lakini mtu wa nje alikuwa na uwezo wa kumuona mtu wa ndani kitu anachokifanya. Baada ya kuwapeleka katika chumba hicho, wakawavua nguo na kuacha uchi kama walivyozaliwa, kisha wakaondoka. Huu ni mpango mpya na wa tofauti utakaoleta changamoto kwa wafuatiliaji wetu. Dr. Lee alikuwa akiongea na Cynthia. Dr. Lee, naona hapa wanataka waongeze mchezo wa kubashiri. Cynthia aliuliza. Ndiyo, hicho ni kitu kitaanza tu mara baada ya wao kuamka, na mchezo huu tutautambulisha rasmi kama J Challenge Game. Dr. Cynthia aliuliza, J Challenge Game? Dr. Lee alimjibu ndiyo, J Challenge Game. Dr. Lee alizidi kuweka mipango yake sawasawa ili kutengeneza pesa kupitia vitendo vya ufirauni alivyokuwa akiwafanyia Janet na Jacob. Je, mipango ya Dr. Lee itakamilika? Na vipi kuhusu Janet na Jacob waliowekwa katika chumba kimoja tena wakiwa uchi? Mimi nawe hatuna majibu. Tukutane tena katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Karantini Nayo Kwio.